Baada ya kikundi cha Mwangaza Plot Owners kujitokeza na kumkashifu gavana kwa madai ya kuunga mkono wakazi wa Mwangaza, sasa baadhi ya wakazi kutoka eneo la Mwangaza wamejitokeza na kukashifu kikundi hicho na kudai kina ubinafsi. Wakazi hao wanadai kuwa wanamuunga mkono gavana wa Isiolo Abdi Guyo na kumwomba asitishwe na mtu yeyote ili kuleta mabadiliko katika kaunti ya Isiolo.
Mimi ni mkaaji wa Mwangaza. Sisi kama mnatuona hapa tumechangaa sana kwa sababu kuna mzee ambaye ako na timu yake inajiita Mwangaza Land Owners. Tunawaambia hakuna wao sio wenye Mwangaza, sisi ndio wenye Mwangaza, na sisi tuko pale, tumesaliwa pale, ni mahali ya wanyanya zetu, ni mahali mimi nimesaliwa huko, nimezaa watoto huko, wamekuwa wakubwa. Kwa sababu wanasema ati pale ni kwao. Mimi namwambia na nilimwambia siku ingine na ingine, pale si kwao, pale ni kwetu. Yeye alienda pale kwa barabara akausiwa ballot na shilingi 3,000. Hakuna ardhi ya 3,000. Mimi namwambia akome na wachane na vita, kwa sababu yeye ni mtu wa kutoka Marsabit. Anataka kutuletea ile vita iko pale Marsabit hapa Isiolo. Tunamwambia awachane na gavana yetu. Gavana Guyo ni gavana ambaye ni mtulivu, ni gavana ana ukabila, ni gavana anapenda kabila zote. Kwa hivyo tunaambia gavana asitishwe, asiusiwe uoga, asibabaike, tuko nyuma yake.
Na pia tunakashifu mazungumzo ya mzee mmoja ambaye tunamjua na tunamheshimu, anaitwa Andan Njirima, ambaye ameitokeza kupigana na gavana akimwambia kwamba amepeana ardhi yao kwa jamii ya Wameru. Sisi Wameru tuko na haki ya kuishi, na pale Mwangaza tunaishi ile ni machamba ya babu zetu. Kama mimi nimesaliwa hapa Isiolo, babu yangu amesikwa Mwangaza. How come Mr. Njirima anasema ya kwamba alipewa ballot na County Council? Kwani County Council ilimpea shamba ya babu yangu?
Kwa majina naitwa Charity Nyaruai. Mimi ni mkaaji wa Mwangaza na mimi naishi hata Isiolo. Mimi mwanabiashara. Mimi ni naomba vile tumesitokesha, tumesikia huzuni sana. Kuna mzee mmoja alisitokesha akasema Mwangaza ni yao, na sisi Mwangaza ni wa babu zetu, na tumeishi kutoka tukiwa watoto mpaka kwa saizi, na hata tuko na watoto tumeuza tayari tukiwa pale. Naomba serikali iangalie mzee Njirima.
Naitwa Paul Nkunja, mimi ni mkaaji wa Mwangaza na nashukuru gavana wetu kwa mapenzi yake makuu ameonyesha kwa watu wa Mwangaza, lakini nasikitika sana kwa mzee Njirima. Njirima, kulingana na ruling ya ile walifanyiwa hapa kotini, ilionyesha wao waliingia Isiolo 2002, lakini kulingana na sisi wakaaji wa Mwangaza ambayo tumesaliwa hapo, sisi ni wakaaji na tuko na agreement ya 1958 ambaye inasema ya kwamba hii agreement ilifanywa baina ya Njuri Ncheke na wakaaji na msungu ambaye alikuwa gavana, na hata akarudishia shukurani, akaambia hiyo Council of Meru asante sana kwa vile waliwapea 60,000 acres ambao walikuwa wamerisi for 33 years. Lakini ile kitu inatustua, huyu Njirima ni 2002 akuje aseme yeye ati ndio indigenous wa hiyo area. Hiyo ni uongo. Na hata ile kitu ingine nataka watu waelewe. Hii public participation ya 2004 2005 ile ya balloting, watu wa Mwangaza hawakukaribishwa hapo, hawakuwa hapo. Na kama public participation watu hawakuitwa katika serikali, sheria inasema hiyo issue ni null and void.
Hata hivyo, wakazi hao wanadai kuwa wao ndio wamiliki halisi wa ardhi hiyo, huku wakimwomba gavana kutolegeza kamba ili kuhakikisha kuwa kila mmoja katika kaunti hii anapata hatimiliki.
Kuna mzee ambaye ako na timu yake inajiita Mwangaza Land Owners. Tunawaambia hakuna wao sio wenye Mwangaza, sisi ndio wenye Mwangaza, na sisi tuko pale, tumesaliwa pale, ni mahali ya wanyanya zetu, Ni mahali mimi nimezaliwa huko.
Hakuna mtu ateresi. County Council iliteresa ikawapea ballot ambaye ni ya mashamba watu walikuwa wamekaa. Tunaomba Bwana Njirima, uko na karatasi, rudisha kwa county government ikutafutie another alternative land, kwa sababu ile ardhi ni yetu na sisi tuko pale, na gavana wetu asitishwe na mtu yeyote akiambia kwamba amepeana ardhi yao. Ile ardhi tunataka kusema ni yetu kuzaliwa.
Gavana aliongea vizuri sana, alisema pale Mwangaza atapea wakazi wa Mwangaza, hakusema atapea kabila moja pale Mwangaza. Hiyo ni kumaanisha nini? Alikuwa anamaanisha kama wewe ni Mborana, kama wewe ni Msomali, kama wewe ni Mturukana na uko na ardhi pale Mwangaza, utapata ardhi yako ikiwa vizuri na itakuwa na shida yoyote. Akasema, na pia aliongeza msaada ingine na akaongeza ile huruma. Akasema wale ambao walikuwa watu wa ballot pia hata wao hata acha wapotee bure, atawatafutia mahali pengine, kwa sababu county government iko na mashamba mengi sana na mashamba kubwa. Akaamua hata hao atawatafutia nafasi, hata wao wasipotee bure, ile 3,000 ambao walikoniwa isipotee. Yeye amekuja na huruma mingi sana.
Ardhi ya Mwangaza imekuwa na mzozo wa zaidi ya miaka 10 sasa, kila kikundi kikidai umiliki wa ardhi hiyo. Nikiripotia Headmaster Networks, jina langu ni Headmaster Waweru.